Tafadhali tusimame kwa kumheshimu Mungu. Fungua moyo wako kwa ajili ya ibada ya leo, tunapokwenda kumkaribisha Roho Mtakatifu na nguvu zake akapate kutawala katika ibada ya leo. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike moyo ulio kiu yangu, haja yangu, ifanane nawe. Maombi yangu yafike moyo ulio ni kiu yangu, haja yangu, maombi yangu yafike moyo ulio ni kiu yangu, haja yangu, ifanane nawe, maombi yangu yafike moyo ulio kiu yangu, haja yangu, ifanane nawe, maombi yangu yafike moyo ulio kiu yangu, haja yangu, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama Mwambie Bwana kufinyange asubuhi ya leo. Haya ni maombi yako, hilo ndilo hitaji lako, hiyo ndiyo haja yako. Mwambie Bwana kufinyange asubuhi ya leo, anifanye kama yeye Bwana, ili ninaposimama, ili ndoa inaposimama wakuone wewe Bwana, ili watoto wanaposimama wakuone wewe Bwana. Inua sauti yako kwa Bwana, inua sauti yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, nifinyange asubuhi ya leo, nifinyange asubuhi ya leo, ili biashara inaposimama wakuone ni wewe Bwana, ili ile ndoto inaposimama waione kwamba ni wewe, ili mke au mume anaposimama wakuone ni wewe Bwana, ili hatima inaposimama wakuone wewe uliye juu. Fanya kama wewe unifinyange, nifinyange. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Kama unahitaji akufinyange, hebu mshangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Tunaenda kumwambia Mungu, mimi ni chumvi ya dunia, wewe ni chumvi ya dunia, lazima ulete ladha. Haleluya, lazima ulete ladha. Wewe ni hamira ya dunia hii, lazima watu waje kwa Mungu, lazima watu waumuke kwa ajili ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ninahitaji watu wa kucheza, ninahitaji watu wa kumchezea Mungu. Dance for the Lord this morning. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana, piga vigelegele kwa Bwana. I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. I'm the salt of the earth. The salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. Hey, I'm the salt. I'm the salt of the earth. Of the earth.
Naomba tusimame. Kama hauna sababu yoyote inayokufanya ukae, naomba usimame. Tuko nyumbani mwa Bwana, tuko kwenye uwepo wake. Anasema ingieni nyuani mwake kwa kushukuru, ingieni malangoni mwake kwa kumtukuza ama kwa sifa. Kwa tumekuja hapa nyumbani mwake kumtukuza na tuko hapa kumwadhimisha yeye anayestahili sifa zetu. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. Everybody sing and say,
Mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. Mighty God,
the great I am. Hallelujah,
hallelujah,
You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. Unapigana upande wangu, unanishindia vita zote. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni nguvu za mifupa yangu, wokovu wa uso wangu. Hallelujah, Wewe ni Mungu, umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme. Hebu kanisa zima tuimbe. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni Mungu. Bwana umeketi tena, Bwana na kuabudu wewe, wewe ni Mungu, wewe Bwana umeketi, Bwana wewe, wewe, wewe ni kila kitu kwangu, wewe, wewe, wewe ni kila kitu kwangu.
Inua sauti yako kwa Bwana, mwadhimishe kwa maneno ya kinywa chako. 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 Ungejua ni kwa namna gani anapigana kwa ajili yako, ungemwadhimisha kwa sauti yako. Yeye anastahili sifa, anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Na hapa tumekuja kukutana na nguvu zake. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kama hauna nguvu, kuna sehemu hautasogea. Kama hauna nguvu za kusukuma, kuna sehemu hautavuka. Kuna vikwazo vingi viko sana, kuna vikwazo viko vingi kwenye maisha. Kama hauna nguvu za kiroho, kuna sehemu hautatoboa, kuna sehemu hautafika. Ndio maana tumekuja nyumbani mwake kuchaji nafsi zetu, kuchaji roho zetu. Hatujaja kushangaa humu ndani, tumekuja kumtafuta mwenye majibu yetu peke yake. Tumekuja kuzileta haja zetu kwake. Anasema leteni hoja zenu mpate haki yenu. Ukikaa kimya, kuna hoja itakupa majibu. Ukikaa hivyo ulivyo, kuna sehemu ya maisha yako hautapiga hatua. Nikupe dakika 5, dakika ngapi? Hebu sogea mbele za Bwana, mpelekee ile haja yako, mpelekee yale mahitaji yako, mpelekee ile haja yako. Mwambie Kristo, hapa siwezi bila wewe. Mwambie Bwana, hapa sitoboi bila wewe. Kesho yangu sielewi, ninahitaji msaada wako. Kesho yangu sielewi, ninahitaji msaada wako. Bila wewe siwezi kutoka, bila wewe siwezi kutoboa, bila wewe siwezi kuvuka hicho kizuizi. Bila Kristo hakuna namna utachomoka. Bila Kristo hakuna namna utavuka. Bila Kristo hakuna namna utavuka. Bila Kristo hakuna namna utatoboa kesho. Bila Kristo hakuna namna utatoboa kwenye destiny yako. Bila Kristo hakuna namna utatoboa kwenye biashara zako. Hakuna namna utachomoka kwenye kazi yako. Unahitaji maombi, mtu wa Bwana. Unahitaji nguvu zake, unahitaji nguvu zake, unahitaji nguvu zake.
Endelea kuliadhimisha jina la Bwana. Haleluya. Endelea kuliadhimisha jina la Bwana. Hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Ametukuka juu sana. Haleluya. Oh, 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 Yesu. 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 Mwambie Yesu. Liita jina la Bwana asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe. Yesu. Haleluya. Piga makofi yako kwa Yesu. Ongeza makofi yako kwa Yesu. Makofi haya
Ukiwa katika uwepo huo huo, mgeukie ndugu yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana yupo kukuhudumia. Haleluya, haleluya. Wakati huu ni wakati wa ushuhuda. Yeyote ambaye anataka kuja mbele za watakatifu wa Bwana na kusema matendo makuu ya Bwana aliyoyatenda, tunamkaribisha. Tunaendelea kusema kwamba aliye na mwana akosi ushuhuda. Tunao, na tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Karibu wewe ambaye unataka kumshuhudia Bwana, karibu. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mimi nina ushuhuda, inaweza isiwe ni mkubwa sana, lakini kwangu ni ushuhuda mkubwa. Napenda kumshukuru Mungu, siku ya jana aliniongezea mwaka mwingine maishani mwangu. Lakini katika huo mwaka ambao Mungu ameniongezea, kuna matarajio ambayo mimi nilishawahi kuyaweka huko nyuma. Nikamwambia Mungu nikifika miaka fulani natamani niwe nimeachieve kitu 1, 2, 3, 4, 5. Lakini nilivyokuja Ijumaa katika ibada, kuna neno Pastor Joseph alizungumza akasema, when you expect life to give you something, life gives you the opposite of what you expected. Mimi katika yale matarajio yote niliyoyaweka, maisha yalinipa the opposite of kile nilichokitarajia. Na kwa namna moja au nyingine nilikuwa namuuliza Mungu like, kwa nini imekuwa hivi? Kitu ambacho niliwahi kusema kwamba sitakaa nikifanye, au kitu ambacho niliwahi kusema kwamba hakitawahi kutokea kwenye maisha yangu, ndicho kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu. Na katika kujiuliza maswali hayo, Ijumaa nilipata majibu ya yale maswali niliyokuwa nikijiuliza, ya kwamba Mungu lazima akupitishe katika njia fulani ili utakapofikia yale malengo uweze kuwasaidia na wengine ambao watapita katika hiyo hiyo njia. Haleluya. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, naweza nikasimama kwa ujasiri nikisema kwamba namshukuru Mungu amenifundisha jinsi maisha yanavyoenenda katika umri mdogo. Namshukuru Mungu sana. Yaani matarajio mengi ambayo niliyaweka nikasema nikifika umri fulani nitayapata. Sikuyapata, lakini Mungu alinifundisha somo kubwa sana ambalo naamini kwamba kizazi kinachokuja nitaweza kusimama kwa ujasiri na kuwashika mkono na kuwavusha katika hilo. Haleluya. Huo ni ushuhuda wangu mkubwa wa kwanza. Wa pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yangu. Nilibidi nihairishe masomo kulingana na kipindi cha uzazi, lakini nilivyorejea masomoni nilimwambia Mungu, najua sijawahi kufeli na wala sitaka nifeli. Ninaomba unisaidie ni maintain katika ufaulu ule ule ambao nilikuwa nikifaulu au na zaidi. Kwa hiyo tulifanya mitihani na matokeo yalivyotoka, nimefaulu kwa ufaulu mzuri, namshukuru Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Papa, kwa ajili ya Mama Olivia, kwa ajili ya Pastor Abraham, Pastor Joseph, hata Pastor Jacob, ingawa hatujazungumza kwa muda mrefu, lakini wamekuwa ni walezi wazuri. Haleluya. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye ulisimama kuniombea. Haleluya. Hata kama hukujua, ninaamini kwa uwepo wako Revival Power ulikuwa ni mmoja wa kunitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa muda mrefu nimepita kwenye changamoto ya kuuguza. Kuna wengine walifahamu, kuna wengine hawakufahamu. Lakini nikiwa ninamuuguza, nimehamishiwa Mloganzila. Kuna siku Mungu akaniambia, hongera, umeshinda kwa zaidi ya 150%. Hilo ni neno ambalo niliwahi kupewa kipindi cha mwaka 2003 nilipokuwa nimepata ajali. Sikuelewa kwa nini Mungu ameniambia hilo neno. Nikajiuliza ni kwa nini Mungu amenipa hiyo hongera.
Je, ni kwa sababu ya kumuuguza huyu mume wangu ambaye kumekuwa kuna changamoto nyingi? Je, ni kwa sababu ya kitu gani? Lakini neno lilibakia kuwa fumbo. Nikiwa nimetoka, viliinuka vita vya masaidiano. Haleluya. Vita inaweza ikawa ni ya nchi moja, lakini wakaamua kuungana kusaidiana. Sasa hii vita haikuwa kwenye ulimwengu wa mwili, ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu akaniambia jipange, lakini Bwana amekuwa ni mwaminifu, amenitetea, amenishindia, amenisaidia. Nikiwa nimetoka hospitali, mgonjwa hajiwezi, hajitambui, yuko kwenye hali ya kufa, niliwaambia nipeni mgonjwa. Nilijivika nguvu, nilijivika imani, nilijitia nguvu, nikajifunga mkanda wa kweli kiunoni. Nikamwambia Mungu, umeniitia kwenye huduma ya uponyaji. Ninajua huyu Mungu, huyu mwanaume umenipa kwa sababu zako maalumu. Hakuna ambaye amenipa, na ulisema ya kwamba nitapigana vita na nitaweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Huyu atakuwa ni punching bag yangu ya kuachilia uponyaji. Mwambie jirani yako punching bag. Nilikuwa ninarudisha, ninaona nafsi inaondoka, namwambia utarudi. Ninaliita jina lake na ninavyokuambia ni mzima. Mungu amemsaidia, anakaa, ingawa hajaweza kumudu kuongea vizuri, lakini anajitahidi, anakula na Mungu anamsaidia. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtumishi wa Mungu mahali hapa, akiwepo Minister Jenny pia. Ninawashukuru mama zangu, mmekuwa mkinitia moyo, wazee wa kanisa na wote. Hebu tumpe Mungu makofi ya utukufu. Usiondoke, Revival Power. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Haleluya. Jaribu likija mbele yako, piga. Mungu ameweka nguvu kwenye mikono yako. Anasema anaifundisha nguvu mikono yako, anaifundisha vita. Hakuna vita itakayosimama mbele yako ukashindwa kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi kwa Bwana. Hii ni huduma ya Uamsho Revival Power. Haleluya! Tunasema aondoki mtu, ataondoka shetani. Haleluya! Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda za ndugu zetu. Baba, tunakutukuza na kulibariki jina lako kwa ajili ya watu wako ambao wamekuja mbele za watu wako kusema matendo makuu. Baba, kwa ajili ya shukrani zao, Baba, endelea kuwatendea zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mshangilie Bwana. Waimbaji, karibuni kwa ajili ya wimbo.
Hallelujah. Rise up on your feet. Lift up your hands. Lift up your hands wherever you are. Lift up your hands. And close your eyes.
Nyanyua mikono, fumba macho.
Let your eyes be closed this morning. Lift up your hands.
Tafadhali funga macho.
I just want your heart to commune with God.
Anataka kwamba tujitoe mioyo yetu tumwabudu Bwana.
Let your heart speak to God.
Acha moyo wako uongee na Bwana
Every blessed day
kila siku
and the things that God will do.
na kila vitu ambavyo Mungu anatutendea.
As you are here this morning,
Kama ambavyo uko hapa asubuhi ya leo, mwambie Mungu,
tell God, Lord, speak to my heart.
Bwana, zungumza na moyo wangu.
Every heaviness,
Kila udhihirisho
we lose the atmosphere
tunaachilia katika ulimwengu wa roho
that the power of God will flow through your heart.
kwamba nguvu ya Mungu ikapite kwenye mioyo yetu,
That today you will live here with the blessings of God.
na kwamba leo tutaondoka hapa na baraka za Mungu.
Nothing will hinder
Hakuna kitakachozuia
what God will do this morning.
kile Mungu atakachoenda kufanya kwenye maisha yetu asubuhi ya leo.
I just want your heart to commune with God.
Anataka mioyo yetu iwasiliane na Mungu.
That, oh Lord, once again, I am before your presence.
E Bwana, mara nyingine niko mbele zako,
Once again, I need a word from you.
mara nyingine nahitaji neno kutoka kwako.
Speak a word to my heart.
Baba, zungumza neno kwenye moyo wangu, zungumza neno kwenye moyo wangu.
Speak a word to my heart. Release a word that will transform and change my week.
Baba, achia neno ambalo litabadilisha wiki yangu
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Somebody open your mouth and begin to commune with God.
Fungua kinywa chako na uanze kuomba.
Open your mouth and begin to talk to God.
Fungua kinywa na uanze kuzungumza naye.
Lift up your voice and begin to talk to Him.
Fungua kinywa, anza kuzungumza naye
That today is the day that the Lord will do something great.
kwamba leo ni siku ambayo Bwana utafanya
The mighty name of Jesus, open your mouth and pray.
Jina la Yesu tunaomba. Fungua kinywa chako, anza kuomba. Fungua kinywa, anza kuomba. Fungua kinywa, anza kuomba. Mwambie Bwana nisaidie. Zungumza nami. Nisaidie asubuhi ya leo. Zungumza nami Baba, usikae kimya.
We worship you, Lord. We worship you, Lord.
Baba, tunakuabudu.
We worship you, King of Kings.
Baba, tunakuabudu.
Somebody worship him. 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 We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Worship him, worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord. Worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord. Worship the Lord, worship the Lord, worship the Lord. La ta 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 ta. Shaka ta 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 ya. Shaka ta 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 ta. Shaka la te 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 te. Ra da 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 te te te. Lord, we worship you, Lord, we worship you. Lord, we worship you, Lord, we worship you. Lord, we worship you, Lord, we worship you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, we worship you, Lord. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Lord, we bless and magnify your name.
Baba, tunalitukuza na kuliinua jina lako.
We give you praise.
Tunakupa sifa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amejibu kwa wakati Bwana, amefanya haya ya moyo. Jamani, Yesu ametenda. Jamani, nimeingilia idara za watu. Haleluya.
Hallelujah.
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi,
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Shout hallelujah.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Amina.
Somebody shout hallelujah.
Amen.
This is what the Lord said I should tell you.
Bwana anasema tuambiwe.
As we pray for doctor,
Kama tulivyomwombea dokta, Bwana amempa ile andiko.
the Lord gave me this scripture. In the book of Job chapter 42,
Ukisoma Ayubu 42
verse number 10.
na mstari wa 10.
You see, there is this unique prophet in Ghana.
Kuna huyu nabii wa tofauti kule Ghana.
Very unique.
Ni wa tofauti sana.
I really admire his prophetic grace.
Anapenda hiyo neema ya unabii iliyoko juu yake.
I don't know much prophet in Ghana,
Hajui manabii wengi sana Ghana.
but this prophet, he is a senior minister.
Lakini huyu ni mtumishi mkubwa wa Mungu, sio wa level ya chini.
When he started the ministry, I was not born.
Alipoanza huduma alikuwepo.
As a matter of fact, I was just a baby.
Yeye alikuwa mtoto.
I don't know anything about ministry.
Hakuwa hajui chochote kuhusiana na huduma.
He is the only one that prophesied.
Ndio yeye peke yake alitoa unabii.
Are you listening to me?
Tunamsikiliza.
He is the only one that prophesied
Ni yeye peke yake alitoa unabii kwa maandiko.
with scriptures. Hallelujah.
Amen.
Some of us, we can say, God, God, this, this, this. But the prophecy that he is giving you, he will quote scripture.
Yeye kila unabii anaoutoa anatoa na andiko linaloendana na huo unabii.
His name is Apostle Moses Kundaze.
Ni jina lake ni hilo Apostle Moses Kundaze, kama nimepatia, I don't know.
Apostle Moses Kundaze.
Jina lake ni Apostle na mtumishi wa Mungu Moses Kundaze.
Very unique man of God.
Ni mtu wa tofauti sana.
Unique man of God.
Yaani ni mtu wa tofauti wa pekee.
Wherever he is in Ghana,
Popote anapokuwa kule Ghana tunamshangilia.
we salute him. Hallelujah.
Amina.
So the Lord gave me this scripture.
Bwana alimpa ile andiko.
Job chapter 42,
Ayubu 42
verse number 10.
na mstari wa 10.
And the Lord turned the captivity of Job
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
when he prayed for his friends.
alipoombea rafiki zake.
And also the Lord gave Job twice.
Na Bwana naye akampa Ayubu mara mbili.
As we have prayed for doctor today,
Kama ambavyo tumemwombea dokta leo.
may the Lord turn your captivity around.
Amina.
Your amen is not coming. Your amen is not coming.
Amina yetu haiji.
As we have prayed for doctor today,
Kama ambavyo tumemwombea dokta today.
may the Lord turn your captivity around.
Amina. Mungu akageuza umateka wetu.
And whatever you have lost, may the Lord restore with double.
Na chochote tulichokipoteza Bwana akaturejeshe.
I said, may the Lord restore with double.
Amen.
May the Lord restore with double.
Bwana akaturejeshea mara mbili.
Maybe this scripture is not for everybody,
Labda ili andiko sio kwa ajili ya kila mmoja,
but I believe that it's for someone here.
lakini anaamini ni kwa ajili ya mtu hapa.
I said, as we have prayed for doctor, let your captivity turn around.
Kama ambavyo tumemwombea daktari, acha umateka wako pia ugeuke.
Let your captivity turn around.
Amina.
And may the Lord grant your heart desire.
Na Mungu akakupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Tomorrow by this time, God will give you double.
Kesho muda kama huu, na Mungu akatupe mara mbili.
I said, God will give you double.
Mungu akatupe mara mbili.
I said, God will give you double.
Mungu akatupe mara mbili.
I said, God will give you double.
Akatupe mara mbili.
Your labor in the Lord will never be in vain.
Kwamba kazi yetu kwa Bwana haitakuwa bure.
Your work for God will never be in vain.
Kazi yetu kwa Bwana haitakuwa bure.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Favor is coming upon you.
Amina. Kibali kinakuja kwetu.
Favor is coming upon your family.
Kibali kinakuja kwenye familia yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amina.
Just give me your 20 minutes and we are out of here.
Na tumpe dakika 20 alafu tutakuwa tumeondoka hapa.
Doctor, God bless you.
Mungu akubariki daktari.
We really appreciate your coming.
Tunakushukuru sana kwa kuja.
And by the grace of God, God will grant your heart desire.
Na kwa neema ya Mungu, Mungu atakupa haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen and amen.
Amina.
We are still talking about evangelism and soul winning.
Bado tunaongelea kuhusu kuvuna nafsi na kufanya uinjilisti.
Last week we talked about the preparation,
Wiki iliyopita tuliongelea maandalizi.
what you need to do, how to prepare yourself.
Nini unatakiwa kufanya? Unatakiwa kujiandaaje?
Hallelujah. But today I want to talk about
Leo nataka kuongelea kuhusu
the Spirit of God
ile roho ya Mungu
and the soul winning.
Na kazi ya kuvuna nafsi,
The Spirit of God
ile roho ya Mungu na kuvuna nafsi.
and the soul winning. As I said, because of time, I will try as much as possible
Atajitahidi kadri awezavyo kwa sababu ya muda kutupa pointi mbalimbali, halafu tutaomba.
to give you some points. Then we will pray. Hallelujah.
Amina.
Acts chapter 1,
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
verse number 8.
na mstari wa 8.
I don't know, but the Lord is going to bless somebody today.
Mungu anakwenda kumbariki mtu leo.
I sense it in my spirit. I don't know.
Hajui lakini anaisikia moyoni mwake.
The Lord will bless somebody today.
Bwana atakwenda kumbariki mtu leo.
Oh, Holy Spirit, help me.
Roho Mtakatifu.
Help me. The Lord will bless somebody today.
Amen.
The Lord is taking somebody from this place to another place.
Amen. Bwana anamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenye nyingine.
I feel it in my spirit.
Anaisikia kwenye kitu kinamsukuma.
Something is pushing me. The Lord is about to put a smile on the face of somebody.
Mungu anaenda kuweka tabasamu kwenye sura ya mtu.
The Lord is about to turn your captivity around.
Mungu anaenda kugeuza umateka wako.
The Lord is about to change your position.
Mungu anaenda kubadilisha nafasi yako.
The Lord is about to remember somebody.
Mungu anaenda kumkumbuka mtu.
Help me, Holy Ghost. Help me, Holy Ghost. Rise upon your feet. Rise upon your feet.
Tusimame.
Rise upon your feet and lift up your hands.
Tusimame.
Something is about to happen. The Lord is turning captivity around.
Tusimame.
Lift up your hands.
Amina. Amina.
Something is taking place here.
Amina.
Something is taking place here.
Amen.
Stories are about to change.
Amina.
Stories are about to change.
Amen.
Destinies are about to change.
Amen.
In the name of Jesus.
Amina.
Lift up your hands.
Nainua mikono.
Lift up your hands. Lift up your hands.
Nainua mikono.
Say in the name of Jesus.
Sema katika jina la Yesu.
I don't know what is happening. I don't know. Say in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Oh Lord.
Ee Bwana.
Oh Lord.
Ee Bwana.
Today is my day to change my captivity.
Leo ni siku yangu kubadilisha umateka wangu.
Oh Lord, today is my day for you to remember me.
Ee Bwana, leo ni siku yangu wewe kunikumbuka.
Somebody clap your hands and begin to pray.
Piga makofi hapa.
Clap your hands and pray. Clap your hands and pray.
Piga makofi hapa.
Something is about to happen.
Ee Bwana,
I feel it in Is coming.
Amina.
Change is coming.
Mabadiliko yanakuja.
Change is coming.
Mabadiliko yanakuja.
Change is coming.
Amen.
Change is coming.
Mabadiliko yanakuja. Amina.
Shabadadagadagadagadagadash. La pakata. La takate. La badiata.
Rikapashana, rekeshana, rikashene, rikapashana, rakashene, rekeshana, rikapashana, rakasene, rekapashana, rikashana, rakapashene, rikasene, rekeshana, rakapashene,
Rapapapa. Akwakate sete. Liba tuate. La kate te. Rapatuta La katai. La katai. La katai. Akwate paladiata. Rapapapa. Liba swata kate. La kwazeze.
rekeshana, rikapashana, rekeshene,
Yakatakata. Yakatakata. Yakatai. Yakata. Yakata. Yapalada. Yakatai. Imakwa. Imakata.
Asante Baba kwa mabadiliko, asante Mungu kwa mabadiliko, asante Jehova kwa mabadiliko katika jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunakupa sifa, tunakushukuru.
We thank you for your presence.
Tunakushukuru kwa uwepo wako.
We thank you, O Lord, for opening the atmosphere.
Tunakushukuru Bwana kwa kufungua hii hali ya hewa.
We thank you for change that is coming upon your people.
Tunakushukuru kwa mabadiliko ambayo yanakuja juu ya watu wako.
Let your name be praised.
Acha jina lako litukuzwe.
Let your name be glorified.
Acha jina lako liinuliwe.
Father, we give you all the glory.
Baba, tunakupa sifa zote.
Lord, we give you all the glory.
Baba, utukufu wote ni wako.
Lord, we give. Somebody wave your hands.
Mtu apunge mkono.
Somebody wave your hands.
Punga mkono.
Begin to give him glory. Wave your hands.
Anza kumpa sifa.
Wave your hands. Wave your hands.
Punga mkono.
Wave your hands and give him glory.
Punga mikono Mwambie Baba, peke yako unastahili.
Wave your hands and give him glory. Wave your hands and give him glory. I don't know, but I'm feeling something.
Peke yako unastahili Baba.
I don't know what is happening. I don't know what is happening.
Unastahili.
I don't know what is happening.
Hakuna Mungu mwingine.
I don't know what is happening.
Wewe peke yako. Unastahili Baba. Unastahili peke yako.
Give him glory, somebody.
Unastahili. Mpa sifa.
Somebody give him glory.
Baba, wewe peke yako.
Somebody give him glory.
Wewe ambaye
Somebody give him glory. Oh, give him glory, give him glory.
But sometimes the Spirit will take control.
Wakati mwingine unaweza kuwa umepanga ibada leo itakuwa hivi, lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Hawakupanga iwe hivi leo, lakini Roho Mtakatifu amechukua nafasi yake.
We are spiritual church.
Hii ni kanisa la kiroho,
Church that belongs to Jesus Christ.
kanisa ambalo ni mali ya Yesu Kristo.
Sometimes you need to open your spirit
Wakati mwingine inabidi tufunue roho zetu na tusikie Mungu anachotaka kufanya.
and hear what God wants to do. You don't have to be limited
Hatutakiwi kujizuia
on one method or one way.
kwa namna vile ambayo imezoeleka kila siku ya namna labda ya kuhubiri au kufundisha.
Mark it on the wall.
Andika, tuweke hiyo, andika yani.
Change.
Mabadiliko, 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 mabadiliko.
Change. Change. Change has started in your life.
Amina, yameanza kwenye maisha yetu.
Change
Mabadiliko
has started in your life.
yameanza kwenye maisha yetu.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
Acts chapter 1,
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
verse number 8.
na mstari wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Permit me if we continue next week, don't worry, no problem.
Anaomba tumsamehe kama leo hatamaliza, alafu kwamba tutaendelea wiki ijayo.
We are the church of the word
Sisi ni kanisa ambalo limebebwa na neno la Mungu na nguvu.
and of power. So anytime that God wants to do something,
So mara zote Mungu anapotaka kufanya kitu inabidi tumruhusu.
we have to allow him. Hallelujah.
Amen.
But you shall receive power.
Na lakini mtapokea nguvu
After that the Holy Ghost is come upon you.
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
And ye shall be my witness
nanyi mtakuwa mashahidi
unto me, both in Jerusalem, in all Judea, and in Samaria, and unto the uttermost parts of the earth.
wangu kule Yerusalemu na Uyahudi na hata Samaria na hata mwisho wa nchi.
May the Lord bless his word.
Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu.
In Jesus' name. As the Lord gave us a commandment,
Kama ambavyo Mungu ametupa amri,
as the Lord commanded me and you
kama ambavyo Bwana ametuamuru mimi na wewe
to be a witness to him,
kuwa mashahidi wake,
to tell people
kuwaambia watu
the reason he came
sababu kwa nini alikuja ulimwenguni
and his second coming.
na kurudi kwake kwa mara ya pili.
In the other words, God wants us to go out there and announce him.
Kwa maneno mengine, Mungu anataka twende kule nje tukaihubiri Injili, tukamtangaze yeye.
So after his resurrection,
Baada ya kufufuka kwake,
when he was about to ascend back to his Father,
alipokuwa anataka kupaa tena kwenda kurudi mbinguni kwa baba yake,
he commanded the disciples
aliwaamuru wanafunzi wake
that wait until you receive power.
akawaambia, subirini mpaka mtakapopokea nguvu.
That was another command
Hiyo ilikuwa ni amri nyingine ambayo aliitoa kwa wanafunzi wake.
that he gave to the disciples. What made God happy?
Kinachomfurahisha Mungu,
What made God to bless and to change your life?
kinachofanya Mungu abariki na kubadilisha maisha ya mtu,
It's not about how you pray.
haijalishi unaomba kiasi gani, sio vile namna unaomba,
It's not about how you come to church.
sio vile namna unakuja kanisani.
What made God to fall in love with you
Kinachomfanya Mungu atengeneze upendo na wewe
is how you tell people
ni namna ambavyo unawaambia watu kuhusiana na yeye,
about him. How you make people to understand
vile utakavyowafanya watu waelewe kwamba hakika kwamba alikuja na akafa
that truly he came and he died and he resurrected again.
na akafufuka tena,
That he that received him,
na kwamba wale watakaompokea kwao atawapa nguvu kuwa
to them, he will give them power to become the sons and the daughters of God.
wana wa Mungu, watoto wa kike na wa kiume wa Mungu.
John chapter 1 verse 12.
Ukisoma Yohana 1 mstari wa 10, sura ya 12.
So now, the scripture that we just read,
Sasa hivi andiko tulilosoma
he said, you
anasema nyinyi
will receive
Mtapokea nguvu.
In this world, if you are powerless, you can't conquer.
Katika ulimwengu. Kama hauna nguvu, huwezi kushinda.
In this life, if you are powerless, you cannot possess your possession.
Kwenye haya maisha. Kama hauna nguvu, huwezi kumiliki miliki yako.
As doctor was saying, there are witch doctors, there are waganga everywhere.
Kama ambavyo daktari alikuwa anasema kwamba kuna waganga, kwamba kuna hao watu wa witch doctors everywhere,
People that overcome them, or people that defeat them,
watu ambao wanawashinda, watu ambao wanapambana nao na wanawashinda, wanawapiga, ni watu ambao
they are people that possess a supernatural power.
wamebeba nguvu ya Mungu.
And thank God for God.
Na ashukuriwe Mungu kwa Mungu.
He said, after you have received the power, after the Holy Ghost has come upon you, automatically power will come upon you.
Amesema baada ya kupokea nguvu, baada Roho Mtakatifu kuwashukia, inakuja bila nguvu inakuja juu yenu.
And what is the use of that power?
Na nini maana ya nguvu ya hiyo nguvu?
Is to preach.
Matumizi yake ni nini? Ni kuhubiri.
Is to preach.
Tumepewa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ili tukahubiri neno, kuwashuhudia watu,
Is to witness. Is to tell people
kuwaambia watu kwamba Yesu ni Bwana.
that Jesus is Lord. The use of that power
Matumizi ya hiyo nguvu
is not to use it to castigate one another.
sio kwa ajili ya sisi kushambuliana sisi wenyewe kwa wenyewe.
The use of that power
Maana matumizi ya hiyo nguvu
is not to use to fight one another.
sio kupambana sisi wenyewe, lakini matumizi ya hiyo nguvu
But the use of that power is to bring people out
ni kuwatoa watu kutoka kwenye vifungo vyao, ni kuwatoa watu
of their bondage. Is to bring people out from their cage.
kutoka kwenye vile vitu ambavyo wamefungiwa,
Is to set people free.
ni kuwaweka watu huru.
That power is to restore the joy of the Lord on people.
Hiyo nguvu ni kurejesha ile furaha ya Bwana kwa watu.
And this morning, I see that power
Na asubuhi ya leo anaona, amina, anaona hiyo nguvu ikishuka kwenye maisha yetu.
coming upon your life.
Amina.
This morning, you are living here
Asubuhi ya leo tunaondoka mahali hapa tukiwa na nguvu
with the power. And you will do exploits.
na kwamba tutatawala tunapohubiri kwamba Yesu anakupenda.
When you preach that Jesus loves you, give your life to Christ, the spirit in that person cannot resist the power that God has given you.
Mpe Yesu maisha yako. Ile roho iliyoko ndani ya huyo mtu haitazuia ile nguvu ambayo Mungu amekupatia.
As my eyes is open, I see the kingdom of hell.
Kama ambavyo macho yake yamefunguka, anaona ufalme wa kuzimu ukiachia watu wakuu, akiachia wanawake, akiachia wanaume, wakiachia watoto,
Listen, great people. Listen, women. Listen, men. Listen, children. Listen, sons and daughters of God.
wakiachia watoto wa kiume na wa kike wa Mungu, wa maadui ambao amewaweka kwenye kifungo.
Them that the enemy has put them in bondage. Thank God we have received power.
Ashukuriwe Mungu, tumepokea nguvu.
The Holy Ghost has baptized us with power.
Roho Mtakatifu ametubatiza na nguvu.
We are going out there to tell the enemy the time has come to set God's children free.
Tunakwenda sasa kuambia adui, muda umefika kuwaweka wana wa Mungu huru.
Them that you have captured them, them that you have locked them, we have come that through us they will receive the salvation of the Lord.
Hao kama umewapata, umewafungia, tumekuja kwamba kupitia sisi kwamba wao watapokea wokovu wa Mungu.
We are going to tell the enemy, enough is enough.
Tunaenda kuambia adui, imetosha,
You cannot hold anybody down.
hautawashikilia tena.
Jesus went into the temple and took the book and he opened and he said, I am anointed to preach the gospel, to set the captives free, and to give liberty to them that need it.
Yesu alikwenda kwenye na akachukua kitabu na akafungua na akasema kwamba amepakwa mafuta kwa kwamba kufundisha neno, kuwaweka huru mateka na kuweka huru wale wanaohitaji.
Then after, he closed the book and gave it back to the minister and sat down.
Na baada ya hapo akafunga kitabu na akakiwapa tena, akampa tena mlinzi na akakaa, na watu wote kwenye ile kanisa walikuwa wanamwangalia,
And all the people in the synagogue, they were looking at him. What manner of man is this that he can say, this day the scriptures is fulfilled?
huyu ni nani wa namna hii ambaye anaweza kusema leo hii kwamba andiko limetimia?
He was able to declare that because the Holy Ghost came upon him.
Alikuwa anaweza kutamka hivyo kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
When John the Baptist baptized him, the Bible says, and heaven opened, and the Spirit of God came down in the form like
Yohana Mbatizaji alipombatiza, Biblia inasema na mbingu zikafunguka na Roho wa Bwana akashuka
Anointing.
Ni kama daktari amekuja na upako,
He stirred the atmosphere.
amechochea hali ya hewa.
Thank God he's a member of Assemblies of God, right?
Ashukuriwe Mungu kwamba kuna nguvu.
So there is power. When he talks, he talks power.
Amekuja na nguvu, anapotamka atamka nguvu.
When he declares, he declares power. So the atmosphere was open.
Na hali ya hewa ilibadilika.
And today, you are living here with power.
Na leo, amina, amen, kwamba hali yetu itaona nguvu, familia zetu itasikia ile nguvu, ofisini kwetu watasikia ile nguvu.
I said you are living here with power. Your environment will feel the power. Your family members will feel the power. In your office, they will feel the power. And when you speak, manifestation will take place.
Tunapoongea udhihirisho utachukua nafasi.
Am I speaking to somebody here?
Anaongea na mtu sisi wa kawaida, sisi sio wa kawaida.
You are not ordinary. I said you are not ordinary. The time has come for you to know who you are.
Muda umefika, unajua ni sisi ni nani.
Because the Bible says, out of our belly shall flow the rivers of living waters.
Muda umefika kwamba kutoka matumboni mwetu vitavamia ile mito ya maji ya uhai.
Am I communicating?
Anaongea na mtu, haturuhusiwi kujidharau, haturuhusiwi kunyamaza, kuzuia hatima zetu.
You are not permitted to look down upon yourself. You are not permitted to stop your own destiny. Even the devil is not permitted to hinder you.
Hata shetani haruhusiwi kuzuia.
Because the Bible says, after the Holy Ghost, I said, after the Holy Ghost has come upon you, you shall receive.
Ikiwa Biblia inasema baada ya Roho Mtakatifu, baada ya Roho Mtakatifu, baada ya kuja yetu,
You will receive.
tutapokea nguvu. Kwamba baada ya Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha yetu tutapokea nguvu. Tusijidharau, tusijione kwamba sisi hatuwezi, sisi ni wadogo. Tukishapokea nguvu tutaweza kutawala katika jina la Yesu.
Say, I have power.
Sema nina nguvu,
I have power.
nina nguvu.
You see, when the power comes upon you,
Angalia, nguvu inapokuja juu yako, hofu inaondoka.
fear disappears. Power comes and remove fear.
Nguvu inapokuja inaondoa hofu.
And where people intimidate you,
Na pale watu wanapokukandamiza, unaenda tena, unarudi pale na unasimama, unatamka, amesema Bwana.
you go there back and stand and declare, thus saith the Lord. You used to intimidate me before, but this time around, I have received power.
Mlikuwa mnanikandamiza zamani, safari hii nimepokea nguvu, nimepokea nguvu, nimepokea nguvu.
I have received power. I have received power. No more will you intimidate me. No more will you push me around.
Hamtanikandamiza tena,
No more will you dictate for me.
hamtanisukuma tena,
No more will you tell me when, where, and how I should live my life.
hamtanifanyia tena vibaya, hamtaniambia lini, wapi na namna gani niishi maisha yangu, kwa sababu sasa hivi yule mtu unayemjua sio yule yule, kwa sababu amekutana na Roho Mtakatifu, na kukutana na Roho Mtakatifu amepokea nguvu.
Because now, the Joseph you know is not the same Joseph. Because I have an encounter with the Holy Ghost. And out of that encounter, I have received power. So as I am coming, I am coming with power.
Anapokuja anakuja na nguvu, anatembea na nguvu.
I move with power. Whatever belongs to me, I take it back.
Chochote cha kwangu anachukua.
This time around, no negotiation.
Kwa safari hakuna kubembelezana, chukua cha kwangu, ni cha kwangu na ulichukua.
I am taking it back. It is mine. Then you took it. But now, I am back to take what is mine.
Sasa hivi nimerudi kuchukua changu, kwa sababu nguvu, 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 kwamba nimerudi kuchukua cha kwangu.
Because power, power, power.
Sasa hivi ninarejea nikiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nitachukua vya kwangu ulivyokuwa umevichukua.
Who said it and come to pass
Nani anasema na ikatimia?
if the Lord has not commanded it?
Kama Bwana
You cannot tell me
huwezi kuniambia hatima yangu.
my future. The only thing that you can do
Kitu cha pekee unachoweza kufanya ni kunikumbusha kuhusiana na mambo yangu ya kale.
is to remind me about my past. That is how far you can go.
Ndio umbali unaoweza kwenda, lakini hatima yangu imefichwa na kwenye nguvu ya Mungu.
But my future is hidden in the power of God. And thank God, now that I have started winning souls,
Ashukuriwe Mungu. Na sasa hivi ambapo nimeanza kuvuna nafsi, kesi yako imeisha.
your case is finished.
Amina.
Because I have evidence
Kwa sababu ana uthibitisho wa kuonyesha kwamba Mungu, nimevuna nafsi, nimefanya hichi kitu.
to show that this is what I have done. Tomorrow by this time, those that are laughing at you, when they see you, they will look down.
Kesho majira kama haya, wale wanaokucheka wakikuona wataangalia chini, wataangalia chini, wataangalia chini, kwa sababu nguvu imeingia ndani yetu katika jina la Yesu.
I said they will look down. I said they will look down. Because power.
Amen.
It
It's good to win souls.
Ni vizuri kuvuna nafsi, inakupa ile hali ya ujasiri.
It gives you confidence. When you win a soul,
Unapovuna nafsi, unapoenda kumhubiria mtu na akaokoka akampokea Kristo, inakupa ujasiri.
it gives you confidence. Anywhere that you appear, you see some kind of heaviness on you.
Mara pote unapotokea sehemu unaona ule uzito ambao uko ndani yako, unaona kama wewe ni mtu fulani mzito,
But you shall receive power
kwamba mtapokea nguvu
after the Holy Ghost
baada ya Roho Mtakatifu kuwajilia, na nyinyi
has come upon you. And you will be mine
mtakuwa watu wangu, mashahidi wangu.
witness. Do you know who you are?
Je, unajua wewe ni nani?
Do you know who you are?
Unajua wewe ni nani?
Remember, Jesus said, what I did,
Yesu alisema kile nilichokifanya nyinyi mtafanya zaidi, mambo makubwa zaidi.
greater shall you do. So in the other words,
Kwa maana nyingine
I have the license.
kwamba amepewa ile leseni, kwamba amepewa mamlaka kwenda popote na kuwahubiria watu kuhusiana na Kristo.
I have the authority to go anywhere and talk to people about Christ. You, after I have given you the power,
Kwamba Yesu baada ya kutupa ile nguvu
that power that I've given you,
ambayo nimewapa, sio kwa ajili ya mume wako.
it's not for your husband. Oh.
Hapana.
That when it is time for you to come to church, my husband said, don't come to church and this and that.
Unapokuja muda wa kuja kanisani, mume wangu amesema nisije kanisani na hivi na vile.
That power is not for, it's not even for your children. It's not even for your boss. Pastor, I was coming, but my boss called me. No wonder you not get a promotion.
Ndio maana sasa ndio
You'll be a servant like that. Because you are allowing somebody that you are greater than to control you.
unamruhusu mtu akutawale wakati wewe kiroho ni mkubwa kuliko huyo mtu.
Do you believe in God at all?
Je, tunamwamini Mungu?
No, do you believe in God at all?
Je, tunamwamini Mungu kabisa kweli?
The Jesus Christ that me and you, we are serving, do you believe in him?
Yesu, je, tunamwamini Yesu Kristo ambaye tunamtumikia?
No, are you sure you believe in him?
Je, tuna hakika tunamwamini?
Even your face is not. Do you sure you believe in Jesus Christ?
Je, tuna uhakika tunamwamini Yesu Kristo?
If you want to have a peaceful life,
Unakitaka kuwa na maisha ya amani,
then do what he has commanded you
fanya kile ambacho ametuamuru tufanye, na vingine mwachie yeye.
and leave the rest to him. Why are you fighting as if you created yourself?
Kwa nini unapambana kama vile ulijiumba mwenyewe?
Why are you doing things as if you own yourself?
Kwa nini unafanya vitu kama vile wewe mwenyewe unajimiliki wewe mwenyewe?
Some of you, you have tried and tried and tried and tried and tried. Now, stress has become your best friend.
Wengine mmejaribu jaribu jaribu mpaka mawazo, shida, yani ile msongo wa mawazo umekuwa rafiki yako.
A beautiful woman, you look like a woman of 135 years old.
Mwanamke mzuri unakuwa unaonekana kama vile una miaka 25, lakini
Meanwhile, you are 25. Stress. You are trying too hard. You are fighting too. No, no. Just relax.
wewe tulia, mwachie Mungu afanye.
Just relax. Just relax. Relax.
Tulia,
Just relax.
utulie ili tusizeeke mapema jamani.
No wonder the Bible said that why is it that the prince and the princess, they are walking and the slave are riding on horses?
Kwamba yule mwana wa mfalme na binti na mwana wa kiume, wa kiume na wa kike, watoto wa mfalme wanakuwa wao wanapanda kwenye ile farasi, alafu wale wengine wanakuwa wanatembea chini kwa miguu.
Yesterday I was coming with Pastor Jacob. We went somewhere to pray for it. We are coming back.
Walipokuwa walienda kumwombea mtu, na wakati wanarudi jana,
And we saw the way people are hustling, trying to make the means, selling here and there.
na wakaona namna watu wanavyohangaika kujaribu kutafuta maisha.
And Jacob looked at me
Na akamwangalia mchungaji Jacob, akamuuliza, maisha yako na maisha yao yapi ni bora zaidi?
and he asked me, your life and their life, which one is better? I looked at him, I kept quiet.
Akamwangalia afu akakaa kimya.
And I also asked him a question.
Na akamuuliza pia swali,
I mentioned somebody's name.
akataja jina la mtu,
I said, it's life
akamwambia ni maisha na ni maisha yetu, maisha yao na maisha yetu yapi ni bora zaidi?
and our life. Which one is better? He started laughing.
Akaanza kucheka, hakujibu.
He did not answer. Then it dawned on me
Ikaja kwake kwamba maisha yako kwenye viwango,
that life are in stages. Life are in stages.
maisha yako kwenye viwango tofauti tofauti.
The Bible says, them that knew their God,
Biblia inasema wale wamjuao Mungu wao watatawala.
they will do exploits. It's a choice.
Ni uamuzi ni wako.
Hallelujah. He said, them that knew their God.
Uamuzi ni wako. Wale wanaomjua Mungu wao,
It's not about distance relationship.
sio umbali wa mahusiano,
It's not about standing in your house and calling the name of Jesus.
sio kusimama nyumbani kwako labda kwa umbali afu ukaanza kuita jina la Yesu ukiwa hapo.
It's about having intimate relationship with him.
Ni wewe kuwa na mahusiano binafsi na Mungu wako.
That you will come to a point in your life
Ifike mahali kwenye maisha yako,
that the day you did not even go for soul winning, you will see yourself that you have failed. As a matter of fact, you will feel uncomfortable.
Siku ambayo hujamwambia mtu kuhusu habari za Yesu, ujisikie kama vile hiyo siku sio siku ambayo ni nzuri sana kwako.
But if you don't go for soul winning and you are okay,
Na kama kitu usipowahubiria watu kuhusu Yesu na unajisikia vizuri, kuna kitu hakiko sawa na wewe.
then there's something wrong with you. The whole week, you have not even preached to a soul.
Wiki nzima hujamhubiria mtu.
When I came to church, I was sitting down here, laughing.
Alipokuja kanisani alikuwa ameketi hapo, alikuwa anacheka,
Because I can see from some of you at the back, your faces in your head.
anaona
You are asking yourself, where are the members?
wengine watu wanajiuliza waumini wako wapi?
Where did they go?
Wameenda wapi?
Jane met me, said, Pastor, where is your members? I said, they have traveled to Afghanistan.
Mwanza washirika wako wako wapi? Akasema wamesafiri kwenda Afghanistan.
My members?
Kwamba washirika wangu, kwamba je, nina washirika?
Do I have members? I don't. I don't. They are God's members, not me.
Ni washirika wa Mungu, sio yeye.
Why should I bother?
Kwa nini yeye ahangaike?
Why? That is how the church has become.
Ndio kanisa ambapo tumekuwa leo.
We are in competition.
Tunashindana.
Competition.
Tunashindana.
Who has a lot of members?
Nani ana washirika wengi?
Who has great church?
Nani ana kanisa kubwa?
Is that what the Bible is talking about?
Ndivyo ambavyo Biblia inatuamuru.
But we have neglected the commandment of soul winning.
Lakini tumeacha ile amri ya kuvuna nafsi.
And we are in the church competing.
Na tuko kanisani tunataka kushindana.
Competing members, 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 100 members, 200 members. May the Lord smile on you.
Amen.
May the Lord smile on you.
Amen.
And may the Lord change your mentality.
Amen.
Be a soul winner
Tuwe watu ambao tunavuna nafsi, tunawahubiria watu habari za Yesu.
and see what the Lord will do.
Na tuone nini Mungu atatufanyia.
I don't have members.
Yeye hana waumini washirika.
You don't have members.
Hata wewe una washirika.
But we should focus
Lakini tuweke mkazo na kwa ile kazi kubwa, kwamba neno linasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, kwamba wafundisheni kuhusu Kristo.
on the Great Commission. Go ye out. Preach the gospel. Teach them about Christ. Let the soul winning become part of you.
Acha kuvuna nafsi iwe sehemu ya maisha yetu.
Tell somebody Jesus loves you.
Mwambie mtu Yesu anakupenda.
Give your life to Christ.
Mpe maisha yako Kristo.
I thank God for the life of Prophet Richmond.
Anamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya baba yetu Prophet Richmond.
Through him, I have become who I am today.
Kwa kupitia yeye, yeye amekuwa hivi alivyo leo.
He preached to me and he made sure that he would do everything
Alimuhubiria na akahakikisha anafanya kila liwezekanalo
for me to fulfill my destiny.
kwa yeye kukamilisha hatima yake.
So if God is blessing him,
Kama Mungu anambariki yeye, yeye ni nafsi yake, na wakati huo huo yeye pia ni mwanafunzi wake.
I am his soul. And at the same time, his disciple. Win the soul, plant them in the church.
Tukuvuna nafsi, wapande watu kanisani, waache wakae na uangalie Mungu akibadilisha maisha yako.
Let them stay and watch God changing your life. Favor is upon you.
Amina.
I said favor is upon you.
Kibali kiko juu yetu.
Favor is upon you.
Kibali kiko juu yetu.
Blessings of the Lord is upon you.
Amina.
Henceforth, anyone that touch you wrongly, God will touch that person.
Kuanzia sasa, yeyote atakayekugusa kwa makosa, Mungu atamgusa huyo mtu.
God will deal with that person.
Mungu atashughulika na huyo mtu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive grace to win souls.
Tupokee neema ya kuvuna nafsi.
Receive grace to preach the gospel.
Tupokee neema kuhubiri Injili.
Receive grace to tell somebody, Jesus loves you.
Tupokee neema kuambia watu kwamba Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Give your life to Christ.
Acha maisha yako, toa maisha yako kwa Kristo.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
And God will be a blessing unto you.
Na kwamba Mungu atakuwa baraka kwako.
Write this thing down or put it at the back of your mind.
Tuandike kitu. Weka kwenye kichwa chako.
Anyone who genuinely loves God
Yeyote ambaye anampenda Mungu kiukweli atapenda kuvuna nafsi.
will love souls. Anyone that genuinely you love God,
Yeyote ambaye kiukweli anampenda Mungu Anapenda pia nafsi za watu.
You will love souls. You will go after souls.
Utakwenda kuvuna nafsi, hautaenda kwa ajili ya pesa peke yake.
You will not go after money. Seek ye first
Neno la Mungu linasema mtafuteni yeye kwanza ufalme wake
the kingdom of God and its righteousness, and all other things will be added unto you.
na haki yake, na kwamba na vitu vingine vyote tutazidishiwa kwetu.
He said all other things will be added.
Kwamba vitu vingine vyote tutapewa nyongeza.
In the other words, it's a bonus
Ni kwamba ni kama nyongeza itaachiliwa kwetu tukimtafuta Mungu kwanza.
will be given unto you. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Rise upon your feet.
Tusimame. Tusimame tafadhali.
God bless you.
Mungu awabariki.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
One prayer and one prayer alone.
Ombi moja na ombi moja tu.
Lord, grace, grace to go after souls.
Bwana, naomba neema. Naomba neema ya kwenda kuvuna nafsi mwezi huu, angalau kwa rehema za Mungu wengine wetu Bwana amewasaidia kuvuna nafsi.
This month, at least by the grace of God, some of us, God has helped us to win souls. What about you?
Je, wewe mwambie Mungu, Bwana, naomba neema, naomba neema ya kuvuna nafsi Jumapili ijayo.
Tell God that God, give me grace. I need grace to win souls. Next week, Sunday, Lord, I will bring your daughter, your son that the enemy hijacked.
Bwana nisaidie niweze kuleta watoto wako wa kike na wa kiume ambao adui aliwakamata.
I will bring them back to you.
Nisaidie Bwana niweze kuwaleta kwako,
But I need the Spirit and I need your grace
lakini nahitaji roho yako na neema yako kufanya hivyo.
to do that. Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa na uombe, mwambie Mungu nisaidie, Baba nisaidie.
Open your mouth and let God give you grace. Let the love to win soul become part of you.
Bwana, ule upendo wa kuvuna nafsi ikawe sehemu yangu.
The love, the love, the love to win souls become part of you.
Ule upendo wa kuvuna nafsi ukawe sehemu yangu.
Let the love, let the love, let the Lord, may we fulfill the desire of our Lord Jesus.
Acha upendo, acha ule upendo Baba, ukanisaidie, ukanipe upendo wa kuweza kuvuna nafsi, nikakamilishe, ili nikakamilishe tamanio la Bwana Yesu, ili nikakamilishe.
May we fulfill, may we fulfill, may we fulfill. Close your eyes.
Fumba macho.
There are some of you here.
Kuna wengine hapa
God wants to restore.
Mungu anataka kurejesha.
You used to love and serve God,
Ulikuwa pengine unampenda Mungu sana zamani, lakini sasa hivi unashuka.
but now you are going down. I'm not saying you have backslided, no.
Aseme umerudi nyuma,
But the love that you used to have for God
lakini ule upendo uliokuwa nao kwa Mungu umetoweka.
has disappeared. The Lord wants to restore you.
Bwana anataka kukurejesha.
If you are here, step forward.
Kama uko hapo, tafadhali sogea mbele.
Step forward.
Kama uko hapo, sogea mbele.
You used to be on fire for God.
Ulikuwa uko moto kwa ajili ya Mungu, ulikuwa unafanya vitu kwa ajili ya Mungu, lakini sasa hivi alikuwa anataka kuomba, Mungu akamwambia acha,
You used to do everything for God. But now no more. I was about to pray. And God said, stop. Tell them I want to build my relationship again with them.
nataka kufanya upya mahusiano yangu na wao.
You used to, you used to, you used to.
Ulikuwa zamani,
But you are no longer doing.
lakini haufanyi tena, hauko tena kwenye moto.
You are no longer on fire. Anything about God, you don't care.
Chochote kuhusiana na Mungu haujali.
I want you to close your eyes. If you are there, step forward.
Kama uko hapo, tafadhali sogea mbele.
Step forward.
Kama uko hapo, sogea mbele.
Come forward.
Kama
Nobody is here to judge you.
hakuna ambaye yuko hapa kukuhukumu.
Nobody is here to judge you.
Hakuna aliye hapa kukuhukumu.
But God wants to do something.
Lakini Mungu anataka kufanya kitu.
God wants to do something.
Mungu anataka kufanya kitu.
God wants to do something.
Mungu anataka kufanya kitu.
The Spirit is telling me some of you are still standing there.
Roho wa Bwana anamwambia wengine bado tumesimama huko nyuma.
Your love for Jesus Christ, you are no longer in love with him again.
Ule upendo wako kwa Kristo Yesu humpendi kama ulivyokuwa unampenda zamani.
Today, he wants to build that relationship back.
Leo anataka kutengeneza tena mahusiano na wewe.
You are standing there, join them.
Tafadhali, kama umesimama huko unataka kumpokea Kristo au unataka kutengeneza na Mungu au unataka kufanya kazi ya Mungu kama ulivyokuwa unafanya zamani, tafadhali karibu mbele.
Today is that day.
Leo ni hiyo siku.
Today is that day.
Leo ni hiyo siku.
Today is that day.
Leo ni hiyo siku.
I heard it.
Amesikia.
I heard it.
Amesikia.
God told me.
Usisite. Kuna watu naona kama wanatamani kuja mbele alafu wanasita. Njoo mbele kama unatamani kuja.
Today is that day.
Leo ni hiyo siku.
Father, la pa kata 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 kata.
Ni furaha sana mbinguni mtu anapokuja akajirudi kwa Bwana.
La pa kato sekete.
Mbingu hiyo inashangilia, malaika huwa wanashangilia mtu anaporudi, anaporejea kwa Bwana.
Jevele kata zigete. La kuze zebaliatai.
Ashukuriwe Mungu. Asante Jehova, asante kwa neema ya wokovu.
Mako sapai katai. Oh Lord, thank you.
Asante Bwana, tunakushukuru.
Father, thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for their lives.
Asante kwa ajili ya maisha yao.
Let there be a renewal.
Acha kukawe na ukafanye upya
Build once again
Baba, ukawajenge kwa upya ule mahusiano yao na wewe Baba.
your relationship with them. Father, let them dwell in your house and let their love for you
Acha wakae nyumbani mwako na acha upendo wako kwako, upendo wao kwako uongezeke.
increase. Use them to fulfill
Watumie kukamilisha ile amri yako.
the commandments. I cover them with the blood.
Anawafunika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name. Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
You can have your seat.
Tafadhali unaweza kuketi.
God bless you.
Mungu awabariki.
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 After service, please see this woman. Hello?
Baada ya ibada tafadhali, baada ya ibada naomba muone mtumishi wa Mungu Minister Jane.
After service, you see. God bless you. Rise upon your feet.
Mungu awabariki.
Let's close. Rise.
Tafadhali tusimame.
Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru.
I bless and magnify your name.
Ninalitukuza na kulihimidi jina lako takatifu.
Thank you for this morning.
Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Thank you for your blessings.
Asante kwa ajili ya baraka zako.
Thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya neema yako.
Oh Lord, as we are going back home,
E Bwana, tunaporudi nyumbani, acha uwepo wako
let your presence go with us.
uende na sisi.
Let your presence go with us.
Acha uwepo wako uende na sisi katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakubariki katika jina la Yesu.
We bless you. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Put your hands in your bag and your wallet. Take a seat.
Tafadhali weka mkono kwenye mfuko wako, chukua mbegu yako.
Take a seat. Anytime that a word comes,
Mara zote ambapo neno linakuja,
it comes with a reason.
neno linakuja na sababu.
It comes with, take a seat.
Chukua mbegu,
20,000, 10, 5, take a seat.
chukua chochote ambacho Mungu amekubariki nacho sawa sawa na uwezo wako.
Father, let there be a financial breakthrough.
Baba, kukawe na mpenyo wa kiuchumi
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I thank you.
Ninakushukuru Bwana, ninakubariki katika jina la Yesu.
I bless you. In Jesus' name. Amen.
Amina.
Bring it, come and shake my hand. Father, in the name of thank you.
Tafadhali,
First, my time today. Wow.
muda umeenda sana.
Let the Lord favor you.
Mwacha Bwana akubariki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let the Lord favor you, man of God.
Acha Bwana akubariki.
Let the Lord favor you, Nancy.
Mungu akubariki.
Let the Lord favor you, Mr.
Mungu akubariki.
Edward. Mama, let the Lord favor you.
Mungu akubariki.
Let the Lord bless you.
Amina.
Mama, let the Lord favor you.
Amen. Anne Mary, Mungu akubariki.
And Mary, God bless you. Let the Lord bless you. Anytime I see you, I'm very happy. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
Hey, wow. Hey. Hey.
Dada Zipora, tumefurahi sana kukuona.
Wow.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka ya mtoto.
God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Nice to see you again. God bless you.
Tunafurahi kukuona.
God bless you. God bless you.
Amina.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki.
Now take your offering. Because of time, let me do everything fast, fast.
Chukua sadaka yako.
Take your offering. Rise upon your feet and take your offering.
Chukua sadaka yako. Chukua, simama, chukua sadaka yako.
Father, wow, this is born again.
Baba, hii imezaliwa upya.
So we'll put the offering here.
Yes.
Okay, when you drop coins, play. Father, we sanctify this offering box in the name of Jesus.
Amina.
Wherever that is coming from, whoever that did it, remember them and bless their life.
Amina.
In the name of Jesus.
Baba, bariki aliyenunua, bariki aliyetengeneza.
We give you praise and we give you glory in Jesus' name.
Amen.
Amen. Can't we open it? Rise upon your feet.
Tusimame tafadhali.
Rise upon your feet. Father, in the name of Jesus, we give you praise.
Baba, katika jina la Yesu tunakupa sifa.
We give you all the glory and all the adoration.
Amina.
Father, as we are about to open, give, let our doors be open.
Baba, tunapoenda kutolea milango yetu ikafunguke.
Remember us and bless us.
Utukumbuke na utubariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
From the back.
Karibu kutoka nyuma.
From the back.
Kama nilitenda wema wa kujalinganisha na matendo yako makuu, mimi Mungu ningekulipa nini?
Kama una zaka njoo mbele.
If you have your tithe.
Kama umekuja na zaka yako njoo mbele.
Father, in the name of Jesus, I pray,
Fedheha umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli.
let the heavens be open and pour your blessings upon their lives.
Nakumbuka mbali, mimi ndo yule ambaye nilitukana kudharau, walisema kuishi ndani yake.
Father, remember them and increase their finances. Henceforth, struggling is not permitted in their life.
Kuna kipindi nilikufa, nikawa ni ninayotembea.
In the mighty name of Jesus, we decree financial breakthrough, financial breakthrough, financial breakthrough, financial breakthrough.
Ikawa kwa siku za usoni walisema nitazikwa kesho, ila kwa huruma uliniponya yeah.
In the name of Jesus, you are blessed.
Kwa huruma sitosahau wema wako Baba.
You are blessed. You are blessed. In Jesus' name, amen. God bless you. God bless you.
Yeah. Shukurani zangu, hata shukurani zangu, shukurani zangu, asante Baba.
Within just 5 minutes, let's put our hands together as we welcome the announcement minister.
Tunapomkaribisha msoma matangazo, tupige makofi tafadhali, tumshangilie jamani, tumtie moyo katika jina la Yesu.
Put your hands together. Put your hands together. She's coming. Put your hands together. God bless you.
Tunaona watu wanavyozidi kufanya kazi ya Bwana, wanavyozidi kujitokeza.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunatoa matangazo, tunawakaribisha wote waliokuja kwa mara ya kwanza. Tunaomba msimame tuweze tukawakaribisha kwenye nyumba ya Bwana. Waliokuja mara ya kwanza kanisani leo tunawakaribisha. Tunaomba mkimaliza, tukifunga ibada, mtakaa upande huu, mtamsubiria mtumishi wa Bwana atakuja kuongea na nyie. Tunawakumbusha kwamba tuna half night service tarehe 23 Ijumaa. Karibuni sana watu wa mara ya kwanza. Tunawakumbusha kwamba tarehe 23 Ijumaa hii tuna half night service na tuna special Sunday tarehe 25 mwezi huu. Tunawakaribisha wote, tunawakumbusha kuwakaribisha ndugu, jamaa na marafiki, na theme ya mwezi huu itakuwa ni You Strong Man Lose Me. Popote unapotokea, Ijumaa ukija unaombwa kuandika ulipotokea, kama ni Moshi, kama ni Tabora, kama ni wapi, unaandika kwenye karatasi, unakuja nayo Ijumaa kwenye half night service. Itakuwa ni nusu usiku, right? Nusu siku, okay, whatever that is. Tunawakumbusha wote waliookoka, waongofu wapya wote wabaki nyuma ibada ikiisha, mtaonana na Minister Janet. Amen. Na committee members wote mnaombwa kubaki nyuma na kusubiri. Tunapenda kuwakumbusha wale wote waliotoa ahadi yoyote, mnakumbushwa kuiredeem hapa mbele kwenye nyumba za Bwana. Na tunawakumbusha ibada ya Jumatano. Jumatano hii kutakuwa na ibada na hiyo tarehe 23 Ijumaa. Karibuni sana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Please, as she said, after service, the workers,
Watendakazi,
you wait behind.
tafadhali tunaomba watendakazi wa kanisa msubiri kidogo
And we are starting the new convert class.
kwa darasa la uongofu wapya, wale ambao wameokoka wapya, darasa linaanza.
You also wait behind.
Tafadhali tunaomba msubiri.
And then committee, we have a meeting.
Lakini pia kamati tunakumbushwa tuna kikao.
You also wait behind.
Tafadhali tunaomba msubiri.
God bless you.
Mungu awabariki.
Shall we rise up on our feet?
Tafadhali tusimame.
May the Lord bless you.
Amina.
May the Lord favor you.
Amen.
May the Lord increase you.
Amina.
May the Lord open your doors.
Amen.
This week, may the Lord give you testimony.
Amina. Amen.
A big testimony.
Amina.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
May the Lord grant your heart desire.
Amen.
As you are going home, you are going with the presence of God.
Amina.
This week, you will never encounter challenges.
Amen.
Difficulties will be far from you.
Amen.
Failure and disappointment will cancel.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
You are blessed and highly favored.
Amen.
You are blessed and highly favored.
Amen.
You are blessed and highly favored.
Amen.
Wednesday, don't miss it.
Tusikose Jumatano.
Friday, don't miss it.
Tusikose pia Ijumaa.
Prayer will take you there.
Maombi yatatupeleka.
Don't miss each and every service.
Tusikose ibada yoyote.
Because God is doing great work.
Kwa sababu Bwana anafanya kazi kubwa.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
See you on Wednesday.
Atuone Jumatano.
Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Hakika hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina.